MCL Digital.
Mimi kwa jina naitwa Philo Vincent Mbelle, ni kaka mkubwa wa marehemu Profesa Amon Vincent Mbelle, ambaye hapo tulipo tupo nyumbani kwake alipokuwa naishi na ndio mji wake. Yeye amefariki akiwa hapa hapa kwenye eneo na kwenye nyumba yake anayoishi. Profesa Amon alikuwa ni mchumi, alikuwa ni mhadhiri pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na amefanya kazi mpaka amestaafu, lakini baadaye wamemuongeza mkataba. Kwa hiyo bado yupo pale katika maana ya kwamba anaendeleza huduma za kufundisha za ukufunzi. Marehemu amefariki, tumemkuta amefariki juzi alfajiri baada ya kumtafuta kwa muda mrefu kwenye simu, kwa sababu alikuwa peke yake hapa nyumbani, alikuwa hapatikani. Sasa tulijaribu kufanya utafiti na kufuatilia kwamba kuna nini ndani yake, kwa sababu sio kawaida yake muda fulani kutokuwa wazi. Na baada ya kufuatilia kama saa 4 hivi usiku, kwenda kucheki kwenye nyumba yake, alikutwa ameanguka kwenye kitanda, ameanguka sakafuni na ameumia kichwani. Basi baada ya pale ilibidi kuripoti polisi ili waje kutusaidia katika utaratibu wa ku-identify na kutoa maelezo sahihi kuhusu mwili ule kwamba kama una majeraha au nini.
Ya, labda marehemu alikuwa anaishi peke yake hapa, alikuwa na msaidizi wake, na labda uchunguzi wa awali msaidizi wake alisema marehemu kabla ya kifo chake alikuja katika mazingira yapi?
Marehemu katika mazingira, mfanyakazi wake aliyekuwa naye hapa kwa muda huo alikuwa ni kijana ambaye ni wa kiume ambaye anashughulikia mambo ya mifugo na usimamizi, ni kama mlinzi hapa. Yeye kwa taarifa ni kwamba alisema marehemu amekuja hapa kama saa 12 jioni. Alikuwa na ndugu na marafiki zake walikuwa hapa karibu tu, walikuwa na wanaongea ongea. Sasa baada ya kuachana na hao marafiki zake, ni majirani, nyumba za pili ile na hii nyingine. Baada ya kuachana, yeye akafika huku, wale rafiki zake wakaendelea pale pale kunywa. Lakini siku hiyo yeye alikuwa ni mnywaji, lakini siku hiyo hakunywa. Alisema tu anajisikia flu kidogo. Kwa hiyo akawaambia mimi naondoka na kwenda nyumbani. Lakini hakunywa. Kwa hiyo baadaye ndio yaliyotokea ndio hayo.
Ya, labda taratibu za mazishi zipoje? Kwa watu wangefahamu.
Taratibu za mazishi, muda huu tunaoongea, mwili wa marehemu utaletwa toka Muhimbili alikohifadhiwa, utaletwa hapa kama saa 1-2 usiku, na mwili utalala hapa nyumbani kwake. Familia itatoa heshima. Kesho asubuhi tutakuwa na ratiba sasa ya kwa ajili ya mazishi, maana mazishi ni kesho. Kesho Jumatano misa itakuwa kanisani, kanisa la Roma lipo hapa karibu, na makaburi hapo hapa hapa inaitwa kwa Kondo, ni hapa hapa karibu na kanisa, ni maeneo haya ya Kunduchi.
Okay, asante sana. Labda watu wangependa kufahamu marehemu labda aliacha watoto wangapi, kama ya familia ingependeza hilo.
Okay. Marehemu ameacha watoto watano. Mtoto wa kwanza Josina Mbelle, mtoto wa pili Alistair wa kiume, Alistair Mbelle, mtoto wa tatu Deisi Mbelle, mtoto wa nne Atueni Mbelle, na mtoto wa tano ni Vincent Mbelle.
Asante sana, poleni, poleni sana. Mbele yangu ni kaka wa marehemu, ndugu wa marehemu Mbelle. Labda ungetuambia kwamba unamkumbuka kwa lipi marehemu Mbelle, kitu ambacho kichwani mwako hakiwezi kukutoka.
Asante. Mimi naitwa Edwin Mbelle ambaye ni kaka wa marehemu kwa upande wa baba mkubwa. Marehemu Mwenyezi Mungu alimjalia fadhila nyingi sana. Baadhi ya fadhila hizo ni upendo kwa binadamu yeyote ambaye aliwahi kuishi naye. Pamoja na upendo, marehemu Profesa Amon Vincent Mbelle alikuwa mtu wa kusaidia binadamu yeyote ambaye anamkuta.
Profesa Amon Mbelle alikuwa mcheshi wa kuweza kuishi na yeyote. Marehemu Amon Vincent Mbelle alikuwa mshauri mzuri kwa kila binadamu ambaye anakutana naye. Marehemu Profesa Amon Mbelle pia alikuwa mpenda michezo katika maisha yake. Muda mwingi wa ziada na mapumziko alikuwa anajishughulisha sana pamoja na kusoma na kufanya kazi zake za kitaaluma, lakini pia alikuwa anashiriki sana michezo. Pamoja na hiyo, Amon alikuwa mtu wa ibada. Alikuwa anashiriki sana huduma zote za kikanisa, kanisa Katoliki na madhehebu mengine, iwe ya Kiislamu, bila ubaguzi wowote. Marehemu Profesa Amon Mbelle alikuwa anahimiza sana shughuli za kujiendeleza. Wakati wote alikuwa anawataka watoto wake wasome, wajiendeleze, wajitume ili waweze kusimama kwa miguu yao siku yoyote iwayo.
Subscribe MCL Digital.